Salama. Sikiliza kisa hiki. Siku moja nikiwa nasoma chuo kikuu cha Arusha theolojia, jioni hiyo nikawasha gari ili nirudi nyumbani, na tukaongea na mke wangu, ninakuja, nitaingia huenda saa 5 saa 6 usiku. Nikiwa nikafanya maombi, Mungu nisaidie, ninakwenda nyumbani niende salama. Nikiwa maeneo ya Imo, akanipigia mama mmoja Arusha, akaniambia naomba urudi, nina shida kubwa ya kimaombi, uondoke wiki ijayo, njoo uniombee mtumishi, nimeita familia yangu yote, njoo usiku wa leo tufanye ibada na kuomba. Nikamwambia mama, nimemisi mke wangu. Akasema nakuomba uje, nakuomba, binti zangu wametoka nje ya nchi, wataondoka, nakuomba uje. Kwa hiyo nikampigia mke wangu, bwana nimeahirisha kuja. Mimi nikageuza gari. Nilipogeuza gari nikaenda kulala kwa yule mama Njiro. Saa 8 usiku majirani wananipigia simu, majambazi wameingia nyumbani kwako wanakuulizia. Wangapi mnanielewa hivi? Sikiliza nikwambie. Nimeweka mafuta na nimemwambia mke wangu nakuja Dar es Salaam. Nafika pale uwanja wa ndege, mtu asi hata ndugu yangu ananiambia njoo niombee, nakubali kwenda, na airisha kwenda kwa mke wangu. Hivi ni rahisi kuairisha kwenda kwa mke wako kwa ajili ya mtu? Kumbe Mungu siku hiyo nilikuwa nakufa na majambazi. Inawezekana furaha ya watoto ya mama, baba anakuja, walisikia. Saa 8 usiku mama akasikia Fatuma ba kwenye mlango. Hajakaa sawa la pili mba, Dar es Salaam watu wasaidiani. Hajakaa sawa la tatu ba, majirani wote wamesikia lakini hakuna wa kwenda. Ndipo wale vibaka wakasema, mbona huu mlango haufunguki? Mbona haufunguki? Wanabunduki tayari. Mbona haufunguki? Mbona haufunguki? Wakapiga. Mama alipoona wamepiga Fatuma la tatu, mtoto wangu huyu wa mwisho wa tatu alikuwa mchanga. Mama akaita watoto wote chumbani, wakaanza kuimba wimbo namba 16, Bwana ni nakuhitaji ni mpofu. Mke wangu akaimba amekaa chini na watoto, amemshika yule mtoto mdogo. Majambazi wakaanza kusikia. Hivi kuna watu wamezoea soga, si mke wangu mnaye hapa, mtamuuliza. Akaanza kuimba wimbo namba 16. Huo ni wimbo ambao tunauimba nyakati za changamoto kwenye familia yetu, tumeuchagua huo wimbo. Walipokuwa naimba, wale vibaka wakaja wakaanza kuuliza, Mshua yuko wapi? Tunamtaka Mshua leo, tunammaliza mpaka atupe hela. Mshua, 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 Mshua. Wanamuita eti mchungaji Mshua. Hawa jamaa wana adabu. Wakaingia chumbani. Walipoingia chumbani, wakaingia chumba, wakakuta dada zangu wamo mule, wakawagasigasi, hawakuwapiga, hawakuwapiga, hawakuwapiga. Chumba kingine kulikuwa na kijana wa kazi, wakamgasi. Wakaingia chumbani, wakakuta mke wangu anaimba na watoto wamekaa, amebeba katoto kadogo, na mke wangu anasema alikuwa tayari wamuue afe katika Bwana. Walipofika wakampiga tochi, Mshua yuko wapi? Kumbuka ilikuwa ni wepo, ila nilipigiwa simu kutoka nikiwa Imo nikarudi. Kwa waliposema yuko wapi? Hayupo. Sasa mama, tunaomba basi hata 500 si tuondoke. Wanabunduki wanaomba 500. Akasema kwenye pochi, mule kwenye pochi palikuwa na viera kidogo, vichache, lakini wakachukua 5,000 tu, wakasema haya mama, kwaheri, wakaondoka. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, niko hapa ni ushuhuda unaoishi. Niko hapa kueleza ushuhuda unaoishi. Huenda ningeondoka siku hiyo, lakini Mungu aliona maneno haya ya uzima hayatatoka kinywani mwangu nikiwa mavumbini. Alinirisevu akanifanya mzima, ili nikwambie Yesu anaokoa. Haleluya! Jenga katika Yesu ambaye ni mwamba wa kukimbilia. Walipoondoka asubuhi, mke wangu akaniambia, Mungu wako ni mkubwa, afadhali umeahirisha. Ndipo niliporudi, majirani wakajaa, wakasema nenda polisi. Nikasema sasa unaendeje polisi wakati Mikaeli amesha kupigania? Sasa hivi ningekuwa kwenye misiba nikawapotezea, hata polisi sikwenda. Sikiliza nikwambie, tunaye Mungu mbinguni. Baada ya siku 5 nikapigiwa simu Muhimbili, kuna kijana amepata ajali mbaya, amekutaka wewe Lumbe uende kwenda. Akasema Mimi ndio niyevunja nyumba yako na majambazi wengine, sasa ninaona ninakufa, niombee sala ya toba ili tukutane mbinguni. Haleluya! Thank you Jesus.